Naam, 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 popote pale ulipo basi shabiki wa BBC Swahili hujambo na karibu. Ni makala mengine tena ya BBC Swahili ya Waridi wa BBC yakikujia moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha, mimi ni Phyllis Mwatee. Na basi kama kawaida kila siku ya Jumatano ni makala haya ya Waridi wa BBC ambapo tunazungumzia maswala ya kinadada ama maswala ya wanawake, changamoto wanazopitia maishani, lakini muhimu zaidi jinsi wanavyojikwamua na jinsi wanavyoendelea na maisha wakiwa kama bado wamejitia moyo. Mimi ni Phyllis Mwatee na leo pia tuna simulizi nyingine ambayo ni simulizi ya mwanadada Maya, ambaye Maya amepitia mambo mengi sana maishani. Maya, hujambo? Karibu.
Sijambo sana Phyllis, hujambo? Habari asubuhi.
Salama sana, karibu sana BBC Swahili.
Nashukuru sana, asante kwa kunikaribisha huku.
Naam, karibu sana. Basi Maya atakuwa anatueleza simulizi yake, maisha yake, changamoto alizopitia katika maisha, familia yake kuvunjika akiwa kama bado yeye ni mchanga, msichana mdogo sana, kukosa karo shuleni, matukio mbalimbali na hata tukio ambalo lilimwogofya sana ambapo nusra abakwe. Hayo yote atakuwa anatueleza mwenyewe muda mfupi kutoka sasa, lakini pia tutaungana na mwanasaikolojia na mshauri Bi Sadaka Gandhi kutoka Dar es Salaam. Vipi Anti Sadaka?
Salama salama Phyllis, habari ya Nairobi?
Nairobi huku ni baridi baridi tu, lakini tunashukuru. Vipi habari ya Dar es Salaam?
Dar es Salaam tuko salama, bado tuko kwenye kipindi cha baridi, hali ya hewa ni shwari.
Naam, shukran sana na karibu sana kwa kujiunga nasi na karibu sana kila muda tunapokuhitaji kwenye BBC Swahili, wewe huwa nasi. Asante sana, tunashukuru sana. Na basi msikilizaji, kumbuka kwamba unaweza tuma maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook, unaweza tusikiliza hapo iwapo una swali lolote, iwapo una maoni, tuma tu moja kwa moja kwenye ukurasa wa Facebook na huenda tukajibu yale ambayo tutakayoweza. Lakini tayari ninaona yupo David Emedi anasema tuko pamoja sana kutoka Vancouver, Canada. Asante sana kwa kuungana nasi. Geoffrey Tweve anasema ako pande za Kariakoo DCM. Asante sana. Jack Junior San pia anasema kwamba amejiunga nasi kwenye ukurasa wa Facebook. Shukran sana. Lakini kumbuka pia msikilizaji kwamba simulizi hii ya Maya iko kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili. Basi tembelea tovuti yetu hapo ya BBC Swahili, habari yake ipo hapo, unaweza jisomea moja kwa moja, unaweza jisomea kwa undani zaidi. Na watazamaji wengine ambao wamejiunga nasi ninaona ni pamoja na Jackson Alex Maganga, anasema yuko Morogoro, Tanzania na anatupata vilivyo. Asante sana. Elfias Bosire Agasa anasema anatuona kutoka Karen, Kenya. Shukran sana. Na Mukoya Sadada anasema kwamba anatupata vizuri sana akiwa magharibi mwa Kenya. Basi nakukumbusha tu kwamba ni makala ya BBC ya Waridi wa BBC ambayo yanakuja kila siku ya Jumatano. Na kwa niaba leo ninasimama kwa Angugi, kwani Angugi ndio amekuwa tuseme dereva wa kipindi hiki, lakini ameenda likizo na anamshikia kidogo nafasi yake. Na basi bila kupoteza muda wowote tuende kwa Maya. Maya, kwa kifupi tu unaweza tueleza labda historia ya maisha yako kwa kifupi tu, kuanzia ukiwa mdogo hadi ulipofikia chuo kikuu.
Kwanza kabisa mimi ni Jackline Njeri Karanja. Mimi ni mwanamuziki wa Injili, nimesainiwa Safri Records. Na nikianzia maisha yangu yalianzia pale Kisauni, nilizaliwa pale Mombasa Kisauni, mji wa Mtopanga. Pale ndipo nilipozaliwa katika familia ya watoto watatu na mimi ndio second born. Kusema ukweli nikiwa mchanga maisha hayakuwa mazuri sana. Manake ni pale pale katika ule uchanga wangu ndipo wazazi walianza kuvurugana, kukakuwa hakuna umoja katika familia, mama yuko kivyake, baba yuko kivyake. Alafu baba yangu hakuwa pamoja nasi sana, ni yule mtu wa kuenda nje kufanya kazi, kwa hivyo yuatuacha na mama yetu pale nyumbani. Sasa walipoanza kukosana na baba yangu, mama yangu kwa bahati mbaya tu hivi akapotea kidogo, manake hakuwa mama yangu ni mtu mtulivu sana, kwa hivyo vitu kama vita hivi huwa hapendi. Sasa alienda, kisha sisi watoto wake hatukujua mali alikokuwa ameenda. Ikabidi tumebakishwa pale na baba yetu ambaye sisi kama watoto hatukuwa tumemzoea kama baba, manake alikuwa ni mtu wa kusafiri kila muda, ashinde na familia yake pale.
Sasa ikawa vigumu sana kumwelezea vitu kama mimi msichana nahitaji vitu kidogo kidogo pale, kuongea na baba yako kama msichana ilikuwa ngumu sana. So nikaendelea kuishi hivyo. Mama yetu hatujui alikoenda, simu yake iko mteja, hatuwezi kumpata, hatujui kama yuko uhai ama alikufa. Lakini tukaendelea kusonga hivyo, na kwa sababu ya hilo jambo lilinifanya mimi kukua personal, nikawa najitenga na watu, nikawa najitenga na marafiki, nikawa najiwekea vikwazo. Yaani sikuwa nataka kuona watu karibu na mimi, nikawa mtu wa chuki. Unaona, like hutaki kuongea na watu wengine, nikawa tu ni mtu nataka kukaa peke yangu, nikae nilie shida zangu hivyo. Sasa hivyo ndio ilivyo ni affect, yes. Hivyo ndivyo ilivyo ni affect. Okay, yeah.
Naam, labda tu nilete Anti Sadaka. Watoto ambao wanalelewa kwa njia hii ambapo unakuta kwamba wazazi wao sio kwamba hawajazaliwa kama hawana baba ama hawajui baba yao, lakini wanajua familia, wanajua baba yupo na mama yupo. Kisha ghafla familia inavunjika, mama anakuwa hayupo, labda mnabaki na baba, ama baba anaondoka, mnabaki na mzazi mmoja. Huwa wanapata changamoto zipi maishani?
Changamoto kubwa ambayo hawa watoto wanaipata kwanza ni pale ambapo wao wanapoanza kujiuliza hili tatizo ambalo limetokea ndani ya familia ni sisi watoto tumesababisha, lakini inajenga kama ambavyo ametuambia Maya, alianza kujitenga, hakutaka kukaa na watu kwa sababu connection kama ya wazazi inakuwa imepotea, basi hata connection ya wewe na watu wengine ni rahisi kupotea. Kuna mwingine anaweza akatumia huo muda sasa ndio kujichanganya sana, na sio kwamba yeye yuko vizuri saikolojia, lakini anatafuta namna ya kupambana na tatizo lililopo. Kwa hiyo utakuta leo yuko hapa, kesho yuko hapa, anachangamana na watu wengi sana. Kwa hiyo nikikaa nikimwangalia vizuri Maya, kwa kipindi kile alipata msongo mkubwa sana wa mawazo. Ndio sababu alikuwa anapenda kujitenga, alikuwa ni mrahisi kulia, alijenga chuki ndani yake na kwa watu wengine. Ni watoto ambao bahati mbaya wanahisi kama maisha yamefika mwisho. At that point wengi wanakuwa lost. Kwa hiyo kufanya maamuzi ya haraka haraka ambayo yanaweza kuwaingiza kwenye matatizo kwao ni rahisi sana.
Na Maya, labda unaweza tueleza sasa hali hii imetokea kwamba mama hayuko, ameenda, mmebaki na mzee, ilikuwa vipi kwako na ni nini kilitokea baada ya hiyo?
Baada ya hiyo tulivyoona kwamba hatujui mama yetu mahali yuko, kisha baba yetu kukaa naye ni ngumu. Baba yetu alifikiria akapatiwa mawaidha, kama alipatiwa mawaidha, maanake mimi nilikuwa mdogo sikuwa najua kinachoendelea. So akatupeleka kwa mama yake, sasa mama ya baba yangu ambaye ndiyo nyanya yetu. Tukakaa na nyanya yetu pale, kulikuwa na wengine wengi, ambapo nilipofika pale bara nilipatana na makazinzi wangu pia, unajua walipoteza baba yao, kwa hivyo wanakaa na nyanya yetu, maanake pia mama yao hajiwezi. Sasa kukaa pale katika ile circle ya watoto wengi, hakuna mwenye anapewa attention, mtu mmoja kama mimi, maanake nilikuwa msichana peke yangu, wale wengine wote walikuwa vijana. Na mimi kama msichana pale ndio ule wakati ambapo ninaingia katika adolescence, ndio nimeanza kuchange, nahitaji kuongeleshwa, naona kuna changes fulani kwa mwili sielewi. Like unaona sasa ile pia kujiweka ubinafsi, huwezi ongelesha mtu mwambie mbona napitia hivi, mbona nasikia hivi, unaona. Lakini ule ni nyanya ambaye pia yeye umri wake usha like yani kuna tu mambo mengi yako kwenye akili yake ya ushasonga pale.
Ushasonga.
So like kuenda kujaribu kumwambia haya mambo kwake inaweza kuwa mzigo. Sasa pia pale ikaendelea kuniaffect zaidi, maanake wale pia ni vijana, na unajua msichana na vijana, msichana hupenda sana kukaa na wasichana wenzake, so that ukiwa pale ndo utajua msichana fulani, huyu msichana anapitia Kenya anapitia, kwa hivyo siko peke yangu. Lakini kwa sababu nilikuwa peke yangu, vitu zikinitokea nilikuwa naona ni kama niko na shida mahali, naona ni kama siko sawa, alafu tena bado nakumbuka wazazi wangu hatuko nao, lakini wako uhai, unaona. So ikaendelea kunisumbua pale, na nikaendelea kujitenga pia pale nyumbani, nikawa mtu mnyamavu, ingawa nilikuwa nimechangamka sana nikiwa msichana mdogo, lakini nikaanza kuwa mtu ametulia, mtu mnyamavu, hataki kuongea na watu, yakasirika ovyo ovyo. Sasa ndio ikawa maisha yangu. Sasa nilipoenda kule kwa nyanya, nilipelekwa boarding school. Kufika tena pale niko tu vile vile, siongei na watu. Alafu unajua ukiwa pale boarding school kuna kuanga na siku za Parents Day, wazazi wanakuja, wanakuona, wanataka kujua academic yako, masomo yako yanaendelea namna gani. Sasa mimi kwa darasa letu nilikuwa nabaki peke yangu, maanake si wazazi wangu hawakuji, mama yangu sijui mahali yuko, baba yangu sijui, like yeye anashughulika na kazi zake. Sasa nabaki pale darasani. Sasa unaona hiyo kubaki darasani tayari inanifanya nisikie like sipendwi, nasikia ni kama ambaye sina wazazi, unanipata? Sasa nikawa pale nalia tu pale peke yangu, sina mtu wa kuongelesha, but ni kama kuna walimu walikuwa wanaona siko sawa, lakini ni ile tu ile kuapproach wanaona ni mimi kwangu ilikuwa shida, sikuwa nataka kuambia nini napitia, maanake pia ilikuwa aibu mbele ya watu, like mbona mtu anakuuliza mbona mama yako hajakuja, mbona baba yako hajakuja, kwani huna wazazi?
Naam. Naam, naam.
Unanipata? Sasa nikawa tu nahuzunika.
Aha, pole sana. Labda niulize Auntie Sadakta, inapokuwa hali kama hii ambapo mtoto hajui aelekeze nani, yupo peke yake, anahisi yupo peke yake na kuna changamoto anazopitia. Watoto wasichana pia vijana wanaanza kubalehe, mtoto wa kisichana anaanza kupata hedhi. Je, ni nani sana sana anafaa kumwelekeza kwa jamii, sana sana ukiona hali kama hii ya Maya ambapo nyanya umri umesonga, anaoishi nao nyumbani ni vijana. Mtoto kama huyo ama msichana kama huyu anafaa kuelekeza wapi mawazo yake, shida zake?
Kwanza ningetamani awe na mwalimu au mtu ambaye yeye anamwamini na anafeel yuko salama naye, kwa sababu hiki kipindi ni kigumu sana Phyllis, na kwa mtoto kuwa peke yake kwa muda wote ndio chanzo cha matatizo mengi sana kwenye maisha. Kwa hiyo ningetamani sana vijana ambao wana umri kama Maya wanapitia situation ambayo Maya alipitia, ni vizuri unapokuwa shule, tafuta mwalimu au tafuta dada ambaye anaweza akakuelekeza, kwa sababu alichokuwa anapitia Maya, mbali ya kujisikia kama hapendwi, anadharaulika, baba amemneglect, mama hayuko, hatujui yuko wapi, lakini Maya alikuwa anapita kipindi kigumu sana cha mabadiliko ya mwili. Ni kipindi ambacho kulikuwa na hormones tunasema zinapelekesha vijana sana. Maya alikuwa anaingia period, hajui, anapata siku zake za hedhi, hajui nani wa kumwambia. Inawezekana pia namna ya kujistiri pia ilikuwa hajui, na wakati huo huo alikuwa anaona mabadiliko tofauti ndani ya mwili wake. Mara leo maziwa yameota, mara kesho kuna nywele here and there. Kwa hiyo ni muhimu kwa wale ambao wana vijana wanaotusikiliza sasa hivi, sio safari ambayo unaiweza peke yako, ni lazima ujitahidi, maanake kila tunapokaa, hata kama watu wote wanakuchukia, lakini kuna mtu mmoja ambaye utafeel uko salama naye, ni rahisi kuongea naye. Na kwa sababu Maya alikuwa mazingira ya shule boarding kuna walimu walezi, boarding kuna walimu wa darasa, lakini uzuri wa boarding pia kuna wale kina mama ambao labda ni wapishi, ni wafagiaji, ambao wasafishaji wale ambao Maya angeweza ku reach out ili aweze kuwa na mtu ambaye ataangalia hisia zake kwa karibu.
Naam, Auntie Sadaka, labda Maya atatueleza baada ya muda usio mfupi iwapo alizungumza na mwalimu ama alijaribu kutafuta msaada wapi. Lakini pia anaangalia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, wengi wenu tayari mmejiunga nasi na anasema asante. Nelly Shayo anasema kwamba nchini Kenya sana sana tunaona kwamba wazazi wengine hawataki kukaa na watoto wake. Hayo ni maoni yake. Felix Christopher anasema kwamba Jaki Maya nakuelewa sana. David Gaston anasema ako Dodoma, Tanzania na ameungana nasi. Na mwingine huyu pia naona Edward Agusti anasema anatupata vizuri sana akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Lucas Ramadhan anasema pole, natumaini Mungu alikusaidia. Yeye anaitwa Rama kutoka Shinyanga, Tanzania. Basi nazidi kukumbusha tu kwamba ni Waridi wa BBC, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano, na huku tunaangazia masuala yanayoathiri wanawake ama yanayoathiri kina dada, na leo ni simulizi ya Jaki Maya. Jaki Maya amejikwamua kutoka shida nyingi ambazo amepitia, anaendelea kutueleza simulizi yake. Lakini pia kumbuka kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili unaweza tembelea tovuti yetu hapo, na kuna habari yake ambayo imeshachapishwa hapo, simulizi yake ambayo unaweza kusoma basi moja kwa moja. Na saizi tunasonga mbele. Mada vile Maya, vile umesikia Auntie Sadaka akisema kwamba muda mwingine ni vyema kuangalia walimu ama kujaribu kuongea na watu walio katika uongozi. Labda ukiwa pale boarding school uliona kwamba yupo mwalimu ambaye ulimwendea ama ulipata msaada vipi?
Nikiwa pale shuleni kulikuwa na guidance counselor, yule mwalimu ambaye wapatiana mawaidha, ukikosa kitu unamwendea pale. Sasa kufunguka kwangu, nilifunguka ndio kwake kuwa nyumbani napitia changamoto hivi na hivi, so wazazi wako karibu, lakini hizo kumwelezea mambo na body changes hizo sikutaka kumwelezea. Nilikuwa nasikia aibu sana, sikuwa na ile ku open up, ile kufunguka kwa mtu sikuwa nayo kabisa. Nilikuwa nataka tu kuwa binafsi, like nijisaidie mimi mwenyewe. Nilipomwambia ndio alikuwa anaona kabisa kuna vitu naficha, lakini yeye kama mwalimu alikuwa yuajua. Kwa hivyo alikuwa yanipatia mawaidha, ukipitia hivi fanya hivi, wazazi watarudi, usiwe na shida, concentrate, maisha yako ya usoni itakuja kuwa mazuri, mambo yatabadilika. So walijaribu kunielezea. Yeah.
Na masomo ulifanya vipi? Labda hali yako ya masomo ilienda chini ama ulizidi kufanya bidii? Tueleze hadi pale ulipofika chuo kikuu.
Okay, nikiwa pale primary school nilikuwa, before that nilikuwa mwanafunzi mwerevu tena sana, nilikuanga like top 3. Lakini after hayo yote kutokea nikaanza kudidimia kimasomo, nikiwa darasani napoteza concentration, siwezi concentrate. Sasa masomo ikaanza kushuka chini, lakini vile vile mi sikuwa napenda kuanguka mtihani. So nilikuwa naendelea kujitahidi, nainuka tena kidogo, tena napoteza tena mwelekeo, narudi chini. Vivyo hivyo nikang'ang'ana, na nashukuru Mungu manake nilipofika darasa la 8 niliweza kuconcentrate na nikaweza kufanya mtihani yangu vizuri, nikaitwa, nikaenda high school, na pia pale kulikuwa pia na hizo changamoto bado, lakini sasa pale pia mama yangu alikuwa ashaanza kujitokeza mali yuko, kwa hivyo nikaanza kupata like nimeanza kutulia tulia, lakini hakukuwa sawa kabisa. Nilikuwa nimetulia lakini hakukuwa sawa kabisa. Nikaendelea kung'ang'ana pale. Baba yangu akapoteza kazi yake, school fees ikawa shida, kupata shopping ikawa shida. Mimi kama msichana nikifika wakati wa hedhi sina sanitary towels, hata ninapoingia shule kuna ile search yenye mtu hufanywa kwa geti. So nilipofika pale mwalimu anaangalia vitu zangu ananiambia kwani sina shopping, kwa nini sina tissue papers hizo zote. So ikawa pia wakati mgumu pale high school. Kila wakati nilikuwa nafukuzwa shule kwa sababu ya karo, naenda like a whole term sifanyi mtihani, sisomi na wengine, narudi shule nakuta wengine washasonga, nakuta vitu nyingi zishatokea, lakini mimi upande wangu sijui lolote, niko tu pale nimechanganyikiwa. Lakini kwa hayo yote nashukuru Mungu kwa sababu pia kuna wakati nilifunguka kwa kansela mwenye alikuwa hapo, akaona napitia shida, ikawa ile maanake pale pia kulikuwa na organization pale shule ambapo kama uko na vitu vingi pale unasaidia wale ambao hawana. Kwa hivyo unapatia ule kansela mwenye ako pale shule, ule mwenye hana akisikia kwa free anaweza ziendea, kama vitu kama hizo sanitary towels wakati wa hedhi, wakati unahitaji mafuta.
Naam, kuna matatizo hapo kidogo, lakini labda Anti Sadaka nije kwako. Vijana ambao wanapitia matatizo aina hii, unakuta kwamba Jaki Maya alikuwa na bahati kidogo shuleni kwao kuna hilo shirika makundi ambalo linasaidia wasichana ambao hawana vifaa kama vile sodo na nini, lakini yupo yule msichana ambaye yupo mashambani ama yupo katika hali ambapo shule yao haina vifaa kama hivyo, haina nafasi kama hizo, unapata kwamba hapati sodo, hapati mafuta ya kujipaka. Yani shuleni kuna shida, nyumbani pia kuna shida. Kijana kama huyo anaanza kukosa matumaini, unaweza mwambia vipi? Anti Sadaka, kama unanisikiza. Naam, inakuwa kwamba kuna changamoto kidogo tu za mtandao, lakini naona kwenye ukurasa wetu wa Facebook wasikilizaji wengi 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 wamejiunga nasi tayari. Nikiona hapo Emily Brighton anasema yeye anatupata vizuri sana akiwa Marekani. Seleman Mhando anasema kwamba anatupata vizuri kutoka Mbagala, Dar es Salaam. Shukran sana kwa kujiunga nasi. Otieno Mjomba anasema wazazi wengi wametekeleza majukumu yao katika jamii na wanawacha watoto wanajitegemea wenyewe, lakini watoto wanajifunza mengi mabaya na mazuri wakiwa wangali wadogo. Shukran sana kwa maoni yako. Emil Brighton anasema kwamba baadhi ya wazazi wametekeleza majukumu yao. Naona maoni yake ni sawa na ya Otieno Mjomba. Shukran sana kwa kujiunga nasi Suleiman Mhando, na kumbuka basi msikilizaji, kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili habari hii ya Jaki Maya ipo hapo kwenye tovuti yetu, unaweza tembelea ukaisoma. Na pia Jioni kwenye matangazo yetu ya Dira ya Dunia kutakuwa na simulizi ya Jaki Maya pia na ushauri wa Aunt Sadaka. Kipindi cha BBC Waridi hukujia kila siku ya Jumatano, na hapa tunaangalia maswala mbalimbali ambayo yanayotatiza wanawake, yanayotatiza wanadada na jinsi wanavyopambana nayo, jinsi wanavyojikwamua. Simulizi leo ni ya Jaki Maya. Jaki Maya amepitia mengi maishani mwake, familia yake kuvunjika akiwa bado ni mdogo, hadi yeye kuelekea kuishi na bibi yake kule mashambani, yeye kukosa karo, yeye kukosa vifaa vya matumizi akiwa kama msichana ambaye anabalehe, na pia alipatana na tukio ambalo lilimwogofya sana katika maisha yake ambalo ni tukio la nusra abakwe. Na katika jamii mara nyingi unakuta kwamba matukio haya ambayo ni nusra yafanyike hayachukuliwi yakiwa na uzito sana, na leo tunataka kujua ni kwa nini basi hasa tukio la nusra ubakwe watu wanakuambia kwamba lakini halikutokea. Halikutokea. Kwa hivyo wanaona kwamba hukuathirika, lakini kama tutakavyojua hii leo, labda ama huenda ikawa ina athari nyingi sana hata sawia tu na tukio lenyewe kufanyika. Na basi Jaki Maya ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili, na bila kupoteza muda basi wacha tupate tu kionjo cha mziki wake kidogo.
Yeah. Jackie Maya. Ah. Ni miaka zimepita tangu nijuane na Yesu, ameniongoza, amenilea, hajawahi niacha. Mikononi amenibeba, ameniweka kiganjani, amenichora mimi wa thamani, amenifanya niwe maishani naringa mimi niko naye tangu nimpate Yesu, njaa sijaona, na nikihisi kiu yeye ndo maji ya uzima.
This is suffering.
Madui wakiniandama, ananguruma Simba wa Yuda. Mimi mbarikiwa, nikiwa naye ni salama. Huyu baba ameniweza, yeah. Yeye mwaminifu, amenifunika na mbawa, ameniweza, ameniweza, amenifunika na mbawa. Mpiga ngumi ukuta, hujiumiza mwenyewe. Nilishajua vita si vyangu, ni vyake yeye. Na nikikosa maisha yawe ngumu, yawe kwenye kona, sitaogopa mabaya, mabaya. Nina furaha na amani kwenye moyo huu wa thamani, nikiandamwa kwa mikuki ameniwekea ulinzi mkali. Tangu nimpate Yesu, njaa sijaona, na nikihisi kiu yeye ndo maji ya uzima. Madui wakiniandama, ananguruma Simba wa Yuda. Mimi mbarikiwa, nikiwa naye ni salama. Hey. Ameniweza, ameniweza Baba. Hey. Ameniweza, amenifunika
Naam, ni kibao hicho cha Ameniweza cha Jaki Maya, kibao murwa kabisa. Na msikilizaji, basi kumbuka mashabiki wa BBC Waridi, kumbuka basi uko katika kipindi cha BBC Waridi ambacho kinakujia mbashara kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Na kabla tuchukue mapumziko hayo madogo ya wimbo huo wa kibao cha Jaki Maya, Jaki alikuwa anatueleza changamoto zake alizopitia katika maisha yake pale akiwa chuo kikuu. Hajatueleza bado alipofika chuo kikuu, lakini akiwa shule ya upili, na jinsi changamoto nyingi alizopitia na jinsi alivyoweza kujimudu. Na pia kumbuka basi tunaye Sadaka Gandhi ambaye ni mwanasaikolojia na mshauri. Anti Sadaka anatupa ushauri wa jinsi mtu anavyoweza kupambana na shida anazotumia hasa Ukiwa pale umri mdogo ama ukiwa kijana. Na basi Anti Sadaka, kabla ya changamoto hiyo kidogo ambayo tulipata, nilikuwa nakuuliza tu iwapo yupo yule kijana ambaye yupo shule labda haina uwezo huo ya kutoa vifaa kama vile sodo, vifaa kama vile sabuni, vifaa vya kujitegemea, na nyumbani pia hali ni mbaya, shuleni pia hali ni mbaya. Kijana kama huyo anakosa matumaini, utamwambia vipi?
Kwanza nilivyokuwa nikisikiliza nyimbo ya kwanza nilikuwa nikimsikiliza Maya anaongea, nikawa nasema mashallah, kijana ameng'ang'ania, amesimama kwenye njia yake, lakini nyimbo aliyoimba imenipa mwelekeo kwamba Maya pamoja na vurugu zote alizokuwa anapita, lakini alijua kuna Mungu ambaye akimtegemea anaweza akaweka mambo yake sawa.
Bila shaka. Bila shaka.
Lakini pia kwa kijana ambaye anapita kwenye hali kama hii, aamini kabisa kwamba hayuko peke yake. Pale shule, hata kama hakuna hivyo vyama ambavyo vinasaidia, naamini kabisa shule zina namna ambayo wanaweza wakasimama na kuwapatia wale vijana wenye matatizo kupata mahitaji. Naogopa, nachelea sana pale ambapo kijana anaweza akaanza kutoka na kuangalia watu randomly ili asiishi kwenye shida. Tumeona Maya ameishi kwenye shida na bado amesimama vizuri. Kwa sababu gani? Alikuwa na msimamo, alikuwa na msimamo. Hakwenda tu kwa watu random kutafuta msaada, alikuwa anajua kwamba kama sio kwa bibi ni hapa. Kwa hiyo pamoja na matatizo yote kijana anayopita, kuwa na msimamo na uchaguzi wa maisha sahihi, kufanya maamuzi yaliyo sahihi bila kujiingiza kwenye matatizo ambayo yanaweza kuleta matatizo makubwa zaidi, ndio kitu ambacho mtu anatakiwa kufanya.
Naam. Naam, bila shaka. Na hii leo pia tunataka kuzingatia sana swala la nusra kubakwa. Kwenye jamii unakuta kwamba swala hili halichukuliwi na uzito sana, na unakuta kwamba swala hili bado linaathiri sana yule mwathirika, anabaki na kovu kwenye mioyo yake ama kwenye mawazo. Na Maya alipitia changamoto kama hii. Labda nitamruhusu tu Maya kwa kifupi, utatueleza siku hiyo ama tukio hilo. Tueleze mwenyewe tu kwa maneno yako.
Okay, nikiwa pale nilipomaliza high school, shule ya upili, nikaweza kufanikiwa kuingia katika chuo kikuu cha university.
Naam.
Sorry, chuo kikuu cha Kenyatta University. I'm sorry.
Naam, naam.
So nikiwa pale nikaendelea nikajiingiza katika kwanza biashara zangu, nilikuwa nafanya biashara na nini, kujaribu pia so that niweze kuafford vitu kama hiyo rent, kama chakula, hizo vitu personal needs. So nikiwa pale Kenyatta University, baba yangu alikuwa na changamoto katika ku raise school fees yangu nikiwa pale.
Naam.
So nikaacha shule kwanza, nikaanza kufanya kazi katika klabu moja pale karibu na kwetu, na nilikuwa nauza mandazi na chai mchana, alafu kisha usiku naenda nafanya kazi kwenye klabu.
Naam.
Sasa siku moja nikitaka, wakati nilikuwa natoka kufanya kazi kwenye klabu, ilikuwa usiku sana, watu walikuwa wamelala, ilikuwa masaa ambayo si mazuri mwanamke ama mtu yote kutembea, kulikuwa kuna katu, yani kuna danger. So nilipoenda nyumbani pale nikakuta kwangu kumefungwa, nikakuta wamechomelea kufuli kwa sababu sikuwa nimeweza kulipa rent. Sasa sikuwa na otherwise, maanake sikuwa na mtu wa kunisaidia huo wakati ulikuwa usiku sana. Na nilipokuwa nikirudi njiani nikapatana na watu wawili walikuwa wanakaa so suspicious. Like nilikuwa naona watu wako na nia fulani kwangu. Niliwapata wakiwa mbele, lakini mimi niliwapita. Sasa nilipowapita kuangalia nyuma nikaona wananifuata haraka, walikuwa wanaume wawili. So nilipokuwa natembea wakakuja mbele yangu, walikuwa na dawa fulani walikuwa wameishika, wakataka kunispray kwenye uso. Vile vile wakaniibia simu, wakachukua kibeti changu, kitu chochote ambacho nilikuwa nacho wakakichukua. Na kabla waondoke nikasikia wakiongea kwa umbali kidogo, hawezi niacha hivyo, walikuwa wanataka kuninajisi. Lakini sasa pale katika ile harakati ya kutaka kunajisiwa sorry. Hello, unanipata?
Naam, nakupata Maya, nakupata, endelea.
Okay. Sasa katika ile harakati ya wao kutaka kuninajisi, walipokuwa wananilaza chini, wanajaribu kunivua nguo, mimi nang'ang'ana kivyangu, ni kulikuwa na mchanga pale, so nikafanikiwa nikawarushia mchanga kwenye macho, kisha nikapotea. Sasa hapo ndo niliweza kupita hizo vichochoro na kutokea kwenye barabara kuu, Na nikaweza kufanikiwa kwenda katika campus. Kufika pale campus nimechanganyikiwa, niko na majeraha, alafu kuna ile shock nilipata baada ya kutaka kujua nataka kunajisiwa, unaona. Sasa pale nika feel niko so depressed, nikaanza tu kulia, naona like akili yangu ikaanza kunifikiria like kama wangeninajisi au watu labda wako na ukimwi, unaona, as in nikaanza kufikiria vitu zenye zingetokea baada ya hivyo. So nikaanza kuwa mtu muoga, nikakaa pale nimelia tu, nimechanganyikiwa, sina la kufanya, sina mtu wa kuongelesha, ni usiku, kuna baridi, sina nguo nzuri, wamenirarulia, unaona.
Mhm. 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 Mm. Naam.
Yeah, sorry.
Ya, naam Maya, ni tukio hilo la kuogofya sana. Labda kidogo tu nielekee kwa Anti Sadaka. Matukio haya Anti Sadaka ambayo ya nusra yatokee, unakuta jamii ikisema kwamba lakini halikutokea, sivyo? Lakini Maya anavyotueleza kwamba ule kuogopa, kule kuwa na wasiwasi nini, tueleze athari ambazo mtu hupata ama changamoto ambazo mtu anapitia ambaye amepatana na tukio kama hili kwamba nusra abakwe.
Kwanza Phyllis, nafikiri Maya pia atatusaidia. Ukishakutana na tukio kama hili unajenga uoga, yani kwanza hutaamini yoyote, kila mtu utakayepishana naye unaweza ukahisi kwamba yuko tayari kukufanyia vibaya. Kwa hiyo ukishaanza kujenga hiyo kwamba haumtrust mtu, na bahati mbaya unaweza ukaanza pia kuto kujiamini wewe mwenyewe, mahusiano yanaingia changamoto. Maya aliangushwa chini, ni Maya akaumia. Maya anakumbuka mikono iliyokuwa inamjaribu kufanya jambo baya kwake. Maya kwa kipindi au inawezekana hata mpaka sasa hivi anajisikia mchafu, anajisikia hana thamani. Akijifikiria yeye mwenyewe anaona kabisa kwamba she was almost, almost ingia mahali pabaya, labda leo angekuwa na ukimwi ambao ungezidi kumfanya awe depressed.
Mhm.
Maya sasa hivi hata uwezo wake wa kutembea mwenyewe, maanake kwanza niseme Maya ni binti jasiri sana, ni binti jasiri sana, endelea kuwa hivyo hivyo mwanangu.
Bila shaka. Mhm.
Lakini kwa kipindi kile ambacho hili tatizo lilitokea kwa Maya ilikuwa ni ngumu hata kutoka nje mwenyewe. Alikuwa na ujasiri wa kutoka kufanya biashara asubuhi, jioni anakwenda kufanya kazi klabu, na uhakika hata hiyo nafasi ya yeye kwenda kufanya kazi klabu aliiogopa.
Mhm.
Kwa hiyo uchumi wake ulishuka.
Mhm.
Maya akarudi kutoka Maya, akatoka kutoka Maya jasiri, akaingia kwenye Maya mnyonge, Maya the victim, Maya ambaye kutoka kwenye kujitegemea anaanza kutegemea watu wengine.
Mhm. Naam, na
Ile inashusha sana sana thamani ya kijana yoyote.
Mhm. Anti Sadaka, je, ni kwa nini jamii bado haichukulii jambo hili na uzito ambao unafaa kuwa? Kwa nini jamii bado inaona kwamba si jambo la uzito sana?
Phyllis, ukimuuliza Maya, Maya atakwambia kwa mtu yoyote ambaye alikuwa karibu na kubakwa, hichi kitu ni muhimu na tunatakiwa kukipigia kelele.
Mhm.
Unajua, kwenye jamii bado hatujaona maumivu ya kisaikolojia kama ni maumivu yanayotesa kuliko maumivu mengine. Unajua, ni afadhali mtu akikupiga mahali utatibu jeraha, lakini vitu ambavyo ameundergo Maya vimeacha jeraha, limeacha kovu ndani ya maisha yake ambayo anaweza akaenda nayo mpaka mwisho wa maisha. Sasa jamii hatua, kwa sababu Maya haonyeshi zile dalili, haumwi na kichwa, halazwi hospitali.
Mhm.
Kwa hiyo wengi tunaona kwamba ni jambo la kawaida, mpaka likikukuta ukajua yale majeraha yanakaa muda gani, ndio tunaangalia. Kwa hiyo uelewa mdogo wa masuala ya saikolojia, uelewa mdogo wa masuala ya afya ya akili ndio inayopelekea tukaona kwamba it was almost raped, lakini hakurepiwa.
Mhm. Naam, naam.
Umeona? Kwa hiyo kama angeingiliwa Maya, watu wengi, hata watu labda watu wangetafutwa wakapelekwa polisi. Lakini sasa hivi Maya anasafa peke yake kwa sababu watu wengine hawaelewi kwamba ndani yake kumeingizwa maumivu ambayo kama yasiposhughulikiwa atakwenda nayo mpaka mwisho wa maisha yake.
Mhm. Mhm. Naam, labda Maya unaweza tueleza tu wewe mwenyewe hali baada ya hiyo. Najua tukio hilo lilikuwa la kuogofya sana. Je, kisaikolojia ulipambana nalo vipi? Ulizungumza na mtu yoyote? Je, ulieleza mtu yoyote? Umejinasua kutoka hapo ama bado ni tukio ambalo linakuathiri hadi sasa?
Kusema ukweli, wakati huo nilikuwa na uoga.
Ya kuambia mtu yoyote, maanake pia unajua kungekuwa na ile unajua kuna ule like ukitaka kurepiwa ama ukishanajisiwa kuna ile society venye itaweza kukuchukulia, alirepiwa, sijui hivi hivi, like watu wanaweza kukutenga. Kwa hivyo huo uoga wa kutaka kuambia mtu nilipitia kitu kama hicho, si kuambia mtu hadi wa leo. Actually hapa ndio niliweza kufunguka, maanake si watu huko nje hawajui nini kilichotokea. Watu waliniona tu asubuhi nimetulia, niko na tu shida, like ni tulipigana usiku, sikutaka kufungulia mtu yoyote hiyo story. So huo wakati kwanza sikufunguka, lakini baada ya hapo nilipatana na rafiki yangu ambaye alikuwa yuanijua na aliona siko sawa kabisa, yule Maya mwenye yuamjua si huyu. Kwa hivyo aliniita na nikaweza kufunguka kwake. Kiufupi tu nikaweza kufunguka, nikamwambia nilichokuwa napitia, nimefungiwa nyumba, sina lolote, wakati wangu wa hedhi unakaribia, sina hata hizo sanitary towels. Sasa kupitia kwake, maana pia ni msichana ambaye yuaelewa na ni mtu wa chuo kikuu, so alikuwa yuelewa zaidi, akaweza kunisaidia na chenye alikuwa nacho, zile sanitary towels, pia akaweza kunisaidia accommodation pale, na after some time pia nikapata na rafiki yake ambaye pia hakuwa anakaa sana kwake, so nilikuwa naishi kwa huyo msichana mwenzake, na wakanisaidia kwa huo wakati.
Naam.
Lakini hiyo jambo la kutaka kunajisiwa ilikuwa inanitia hofu sana, manake tangu hiyo siku ni mimi ni mtu nilikuwa naogopa giza hadi wa leo. Naogopa giza na kupata.
Ulirudi bado kufanya kazi yako ile ya club, bado ulikuwa unaendelea na kazi hiyo?
Sikuweza kuendelea na ile kazi, niliogopa kabisa, niliogopa kupatana na watu usiku, niliogopa kujiingiza mahali ambapo sijuani na watu, maana unajua pale klabu kila mteja pale ni mpya, mwenye anakuja kila siku unapata wateja wapya, maanake hujui huyu nani, kesho nani atakayekuja. Sasa ikawa kuwa ni vigumu mimi kuendelea na ile kazi, maanake na naona kana naweza jiingiza kwa shida nyingine. Pia pale walevi wanakosa self control, wanaweza fanya lolote, kupigana na nini. Na sasa ile karakati yao kutaka kupigana, pia mimi naweza shikwa na hiyo hofu nione like ni mimi wana target. So like
Uliogopa sana kwa hivyo.
nilihofia sana maisha yangu kusema ukweli, giza, watu wengi, sikuwa nataka kuona karibu na mimi.
Anti Sadaka, utakuta kwamba katika jamii maswala kama haya, iwapo Maya labda angejaribu kufunguka, utakuta watu wakisema ah, si unaona alikuwa anafanya kazi kwenye klabu, ama mbona alitembea usiku. Muda mwingi tunaona kwamba mtu anaelezea hali yake kwamba nusra ni bakwe, kisha watu wanamuuliza ulikuwa umevaa vipi? Je, ulimchokoza yule? Ni kwa nini jamii bado inaona kwamba yule mwathiriwa ndiye aliye na makosa, ama labda alifanya kitu ambacho kilichochochea tukio hilo kufanyika?
Phyllis, hii ni kwa sababu tunaamini kwamba wanawake tunajiweka wenyewe kwenye mazingira ya kufanyiwa vibaya, which is not true kabisa, kwa sababu hata kama wewe ni mwanamme ambaye labda umenikuta nimevaa nguo fupi, alafu unataka kusema kwamba uliniingilia kwa nguvu kwa sababu ulinikuta nikiwa na nimevaa nguo fupi. Hebu tuangalie sasa hivi Phyllis, kuna watoto mpaka wa miaka 2, watoto wa miaka 4 wanafanyiwa vibaya. Bado tutasema kwamba hili ni kosa la watoto wale kwamba labda walikuwa wamekaa bila kuvaa nepi? Hapana, ni lazima tubadilishe mtazamo wa jinsi ya kuangalia hili tatizo. Wanaume wanaofanya hivi, kwa sababu pia wako wanawake wanaobaka, mtu yoyote ambaye anaweza kumsaliti mtu mwingine, yeye ndiye mwenye matatizo, ameshindwa kujicontrol, hana adabu binafsi, self discipline, kwa namna ambayo yeye mwenyewe anaweza kutamani vitu ambavyo kwanza haviko kwenye reach yake. Lakini pia niwaambie wanaume ni lazima wajifunze kuhimili mihemuko yao, na pia watoke kwenye dunia ya kuona mtu ni mnyonge ndio wa kumfanyia tatizo. Wajijenge wao wenyewe kwanza, na jamii ni lazima kwa pamoja tusimame na tuwaambie wanaume, unapobaka ni wewe ndio mwenye kosa. Iwe ni binti alikuwa amevaa nguo fupi, iwe binti alikuwa amepitiwa na usingizi, lakini ni it's a high time now, Phyllis, wanaume they need to carry responsibility. Tatizo ni pale ambapo kama Maya ambavyo ilitokea, ana bahati alimpata yule rafiki yake wa kumwambia, lakini wengi huwa hatusemi nini kimetokea, na hii tunaiongelea tu kwa jumla. Wengine wanaotufanyia vitu kama hivi ni member of the family, ni watu ambao tunategemea watu protect, watulinde.
Sasa anapotokea mtu kama huyu alafu akajaribu, usipokwenda kusema, kesho atajaribu tena. Kwa hiyo mabinti zangu, watoto wangu wadogo wa kiume, mtu akijaribu, ukiepuka mara ya kwanza, jua mara ya pili atajipanga vizuri zaidi.
Mhm.
Ni vizuri kuchukua precautions kuliko kuogopa huyu mtu atanifanyia kweli au atanikasirikia.
Mhm. Mhm.
Wacha akasirike, wacha abebe responsibility zake. Amekosea, amekosea. Na yule anayefanyiwa, naomba niseme, Maya, it wasn't your problem.
Mhm.
Wewe hukuwa na tatizo, umetoka kwenda kufanya kazi ili usiishie kufanya umalaya. Wao ndio waliotaka kuchukua advantage of you. Kwa hiyo I want you to be strong inside kwamba it wasn't my mistake. Sikujipeleka pale kwa bahati mbaya, sikujipeleka pale, no, sikujipeleka pale kwa makusudi. Lakini kama mtu unajua ulijipeleka mahali ambapo ukapata tatizo, then you have to deal with yourself.
Mhm.
Maanake wengine wanakwenda mpaka kwenye huko, halafu tatizo likitokea, alikwenda makusudi kutafuta vitu vya sampuli hiyo, akimkosa anayemtaka atafanya vibaya.
Mhm.
But Maya, I salute you my girl.
Naam, shukran sana Anti Sadaka pale. Basi kwa kifupi tu acha niangalie ujumbe watazamaji wetu kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Anasema Kapungalo Yasir, pole sana dada, yanatupata kutoka Saudi Arabia. Diana Ochieng anasema inafaa serikali pia itoe msaada kwa wasichana, kwani wengine hawawezi kutoa vitu kama sodo. Basi serikali zetu zikianza kupeleka vitu kama hivi kwenye shule Afrika Mashariki, wasichana wetu watasoma. Abraham Shaban anasema huo ni mtihani na inabidi serikali itafute namna ya kusaidia wasichana na watoto waliotekelezwa. Morogoro CDB anasema anatupata vizuri sana. Godfrey Mushi pia anasema yupo mitaa ya Kisanga na anatupata vizuri sana kwenye makala haya ya BBC Swahili, Waridi wa BBC. Na shukran sana Maya, umekuwa na ukakamavu sana, maana si wengi ambao wanajitolea kuelezea habari zao ili kujaribu kuhimiza ama kuwatia moyo wasichana wengine wachanga ama wanawake wengine. Kwa hivyo wewe ni shujaa sana. Na ulikuwa na bahati ukajinusuru, umekuwa mwanamuziki sasa wa nyimbo za Injili. Labda unaweza eleza vipi vijana wengine kule nje ama wanadada wengine ambao labda wamepitia changamoto nyingi kama zile wewe ulivyopitia, unaweza wapatia nini swali lako la mwisho?
Kile ambacho naweza waambia kwamba ni kila jambo lililo na mwanzo lazima lina mwisho. Kwa hivyo shida, haukuzaliwa na shida, na Mungu hakukuleta kwenye dunia hii uje upitie shida, alikuwa na sababu yake. Kwa hivyo kwangu mimi kupitia hizo changamoto imenifunza mambo mengi sana. Kwa hivyo ni kama tu mtihani tu ambapo unapitia kwa leo, lakini kesho yake mambo yatakuwa sawa. Kwa hivyo tuendelee kujikaza moyo, manake pia mimi kuna wakati Phyllis, najua unajua haya kwamba kuna wakati nilikuwa nataka kuchukua uhai wangu mara mbili kwa sababu ya haya mambo, kwa sababu ya haya mambo ambayo yalikuwa napitia kila wakati, lakini hadi wa leo ndo naona umuhimu wake kwa kuyapitia, manake yalinifunza mengi sana. Na kuchukua uhai, kutaka kucommit suicide si suluhisho. Manake utakapojimaliza pale, hapo ndio unaongeza shida zingine kwa watu wengine, manake unaacha familia yako, unaacha ndugu zako, mtu mwenye alikuwa ya kutegemea pia pale ndo anakufa moyo. Lakini ukiendelea kujikaza, vivyo hivyo ndivyo kila kitu itakuwa sawa. Tuendelee tu kujitia moyo, na kukiwa na shida, na encourage sana youths waweze kufunguka mbele ya watu ambao wanawaamini, manake utapata msaada. Watu wako huko nje, people are willing to help, watu wako tayari kuwasaidia. Iwapo tu utaweza kufunguka na kuelezea shida zako, kuna tu mtu pale ambayo niko sure ataweza kukusaidia. So mtu asikae na shida yake.
Naam, shukran sana. Swali lako la mwisho tu, Maya, kuna msikilizaji hapa ama mtazamaji Edward Agusti anauliza, je, Maya, bado upo kwenye hali gani sasa? Unawaogopa wanaume, unaogopa makundi au hata ushaolewa?
Bado sijaolewa. Alafu kwa sasa hivi niko sawa, maanake nilipitia counseling department, nikapata mtu mwenye anakuwa akiniongelesha ukipitia changamoto, ananiambia jinsi nafaa kuwa nikijisaidia, like nikipitia shida hivi ndo nafaa kuwa nikifanya. Kwa sasa hivi niko ngangari, Vizuri, niko salama, nashukuru Mungu. Giza bado naiogopa, lakini si sana, ile tu ya ile giza ile unaona like ukiangalia street unaona si kuzuri sana. Hapo tu ndo naweza ogopa, lakini sasa hivi nimejikaza na siogopi wanaume. Wanaume ni rafiki zangu, kwanza wengi wao ndio marafiki na ni watu wazuri sana, si kila mtu mbaya.
Naam, naam. Basi maoni mawili tu. Masanja Kanoni anasema pole sana dada yangu kukumbwa na msaada huu unahitajika kweli kwa wahanga, na anasema kwamba yupo Geita, Tanzania. Mbogo anasema anamshukuru sana huyu dada kwa ujasiri wake, sio wengi wanaoweza kujitokeza, ila anajua wapo wengi ambao wamepata mafunzo kupitia kwako wewe Maya. Labda Anti Sadaka, jambo tu la mwisho, ungependa kuwahimiza vipi vijana ambao wanaona kwamba maisha ni kama hayasongi, wanadada ambao wanaona kwamba maisha, wazazi wameachana, nimebaki peke yangu, masuala haya yananikumba kwenye jamii, sijui nifanye vipi, wanakumbwa na msongo wa mawazo, utawaambia vipi kuwapa tumaini?
Mimi napenda kuwaambia vijana wote ambao wanatufuatilia sasa hivi kwamba matatizo sio mwisho wa maisha. Kama alivyotuambia Maya, changamoto alizopitia ndizo zilizomfanya akawa the strong Maya tunayemuona leo. Na tatizo lolote unalopitia, Mwenyezi Mungu hakupitishi hapo bila sababu. Ukweli ni kwamba kama limetokea na bado umebaki hai, endelea kusimama na kuhakikisha kwamba jua litatokea tu na giza litakuisha. Maanake ni kwamba tusimame imara, tusikate tamaa. Kujiua sio ufumbuzi, kwa sababu unaweza ukaamua kujiua, bahati mbaya usife, ukaparalyze for the rest of your life, utapeleka mzigo kwa watu wengine. Kila wakati vijana wangu, tumtegemee Mungu. Nimeona power ndani ya Maya, lakini baadaye niliposikiliza ule wimbo anaweza, amemfunika kwa Mungu, amemfunika kwa mabawa, najua that is a message to other youth. Kwa hiyo vijana wengi tuusikilize huu wimbo kwa sababu umetoka kwa mtu ambaye amepita kwenye hiyo njia. Yeah.
Bila shaka. Shukran sana Anti Sadaka, kila tunapokuhitaji hapa kwenye BBC Swahili uko nasi. Shukran sana kwa ushauri wako. Shukran sana Maya kwa kuwa nasi leo na kuwa mkakamavu kuweza kutuambia simulizi yako. Basi mshabiki wa BBC Swahili, ni leo usahii tunafikia mwisho wa makala haya ya Waridi wa BBC, lakini kumbuka habari hii ipo kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili. Ukienda pale utaweza kuisoma, na leo jioni kwenye matangazo yetu ya BBC ya Dira ya Dunia saa 12:30 utaweza kusikiliza pia simulizi hii ya Maya na ushauri pia wa Anti Sadaka. Hadi Jumatano ijayo, basi mimi ni Phyllis Mwatee na kutakia Jumatano njema. Wacha tukuache na kibao hiki cha Ameniweza cha Jaki Maya.
Ananguruma Simba wa